Marekani kuna vijana wengi wenye vipaji vya kuimba, lakini moja kati ya vipaji ambavyo vimesahaulika sana, na sio kama vimesahaulika, ni kutokuwa na yale kusema wakiwa wanafanya kazi moja kwa mwaka, ni Boniface Unji. Wewe ambao unisikiliza kupitia Masifa Entertainment, nikwambie tu, ingia kwenye YouTube yako, andika Boniface Unji, pale kuna kazi mpya ambayo inaitwa Maswali ya Moyo. Boniface Unji wengi tumezoea kumuona pamoja na hayati Saint Stefani ambaye sasa hivi ni takriban mwaka mzima toka afariki. Huyu ndo alikuwa mtu ambaye niseme kama ni kapo au ni wale watu ambao walikuwa wakiimba kwa pamoja kila mara, walikuwa wakiimba kwa pamoja. Na mimi niwaambie tu, kwa uwezo wangu mdogo wa kutambua vipaji, kiukweli mimi nina imani kwamba Boniface ni mmoja kati ambao wana vipaji. Mimi nimeweza kumsikia kwa muda mrefu na najua na nikatambua kwamba ana kipaji kikubwa, lakini shida ni yeye kutokuwa na toa wimbo au kutoa nyimbo. Na sasa hivi ana maswali ya moyo. Haya maswali ni maswali gani? Nataka nikaribishe wewe ambao nisikiliza, twende kwenye YouTube tukautazame wimbo huo, tuende kukasikilize hayo maswali ambao wanayo. Sasa hivi nikwambie tu kwamba kuna hii Gold Music imekuwa ni studio ambayo ikizoeleka zamani, ilikuwa inafanya kazi nyingi sana za Saint Stefani na wameendelea kufanya nazo kazi. Kwenye wimbo huu kuna mmoja kati ya kakaangu ambaye ameimba. Nimefurahi sana kumuona na nataka niwaambie tu nitaleta uchambuzi wa video hii. Hawa sio kama wale ambao wametutishia kusema kama wata claim au watatustaki. Hawa ni vijana wangu, kakaangu yupo ndani, nitaiongelea kazi zake, nitaongelea kazi zao na kuweza kuwaletea uchambuzi wa kiundani kabisa kuhusu maswali ya moyo. Kiukweli vijana wote ambao wamefanya kazi, wote ambao walio humu kwenye video hii au kwenye wimbo huu wamefanya kazi nzuri sana. So niwaambie tu, nitakuwekea link hapa chini, nenda kwenye YouTube uende ukasikilize maswali ya moyo.
Kweli nimeamini maisha yana siri.